Tanzania hoye!
Oye!
Elimu ya sheria hoye!
Oye!
Bonanza hoye!
Oye!
Ndugu zangu wanamichezo, Tanzania kwa sasa hivi kote na kila kona tunaadhimisha wiki ya sheria nchini, na hii ni muhimu sana kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuzielewa haki zao na waweze kuzitetea wanapokuwa mahakamani au wanapokuwa sehemu yoyote. Lakini zaidi tunahamasisha kusuluhisha migogoro yetu ya madai tunayokuwa nayo, na kwa kuwa tunayo mingi ya ardhi, basi tunajumuika wote na wadau wetu wote kuhamasisha Watanzania kuhakikisha kwamba migogoro wanayokuwa nayo wanaitatua kwa njia ya usuluhishi. Na ili tuweze kuwafikia Watanzania wote, ndiyo maana tunakuwa na bonanza. Mahakama Kuu Kanda ya Songea tutakuwa na bonanza ambayo tunafungua siku ya leo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2025. Basi tunawaalika wote tushiriki kwenye bonanza hii ili tuweze kuendelea kupata elimu juu ya sheria zinazohusu haki madai, ambazo sheria hiyo inatolewa na majaji, mahakimu, sajili, watendaji pamoja na wadau wote wa mahakama kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma. Sasa bonanza hii kwanza ni michezo, na kwa kuwa tunajua au tunavyojua michezo ni mojawapo ya mazoezi na ni muhimu sana kwa sababu tunajenga afya zetu. Kwa hiyo wale wote tunaoshiriki kwenye michezo tunaboresha afya zetu, lakini pia na kuboresha maisha yetu. Kwa hiyo tusione kwamba bonanza ni kitu cha mchezo au michezo tunayocheza basi tunapoteza muda au tunajifurahisha. Hapana, ni njia mojawapo ya kuboresha afya zetu, lakini pia na maisha yetu. Na sisi viongozi, Mheshimiwa Jaji uliopo, naibu msajili, mtendaji, wadau wetu, RCO nimekuona, hakimu mfawidhi wa mkoa na wa wilaya na wengine wote watumishi, tunaposhiriki kwenye michezo tunaonesha umuhimu kwa wananchi wote kwamba tunazijali afya zetu na wenyewe wajali afya zao. Kwa hiyo kushiriki kwetu ni kuhamasisha wananchi wengine ili washiriki kwenye michezo na kuboresha afya zao. Lakini hapa basi tunapata na connections za hapa na pale. Unaweza ukakuta ndugu yangu unacheza hapa, mawakala wanakuona, wanaona una kipaji, wanakuchukua. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi wote waje washiriki ili tuone vipaji, na na imani timu yetu ya mahakama itafanya vizuri kwa sababu tuna vipaji vya kutosha, na tunayo timu ya mahakama ya mahakama Tanzania inafanya vizuri kote huko. Basi kwa leo tunafungua rasmi bonanza kwa michezo yote, maana najua tutakuwa na michezo mbalimbali kama kukimbia kwenye magunia, kukimbiza yai, kufukuza kuku, mbio za mita 100, 200, sasa sijui tutaishia mita 100 ngapi. Kwa hiyo wote tushiriki kwenye michezo hiyo kwa lengo lile ambalo nimeshalisema la kuboresha afya zetu, lakini na kuboresha maisha yetu. Sasa kwa kusema hayo, basi natamka rasmi kwamba bonanza letu linafunguliwa rasmi.
Kwa majina anaitwa Zuberi Hassani Lumbizi, ni dalali wa mahakama mkoa wa Ruvuma kupitia kampuni ya Twins Auction Mart and Company Limited.
Anakuwa anaanza Kasor, inatolewa kule kwake,
Leo tarehe 29 tunazindua bonanza la wiki ya sheria.
inapigwa chini chini kumtafuta golikipa jezi nambari 5 mgongoni.
Leo ni nusu fainali, tupo na timu nne ambazo leo tunacheza timu mbili na kesho timu mbili, alafu tuna kilele ambayo ni tarehe 1.
Josephat Gogo mwenyekiti bado inaanza sasa kwa uzuri katikati nambari 4 mgongoni sasa anakaa uzuri kule kabisa. Inapita tena hatari kule kumtafuta jezi nambari 15 kule ya nini inakuwa chakula kwake Samuel Samuel.
Hapo tarehe 1 kutakuwa na michezo aina mbalimbali. Tutakuwa na michezo ya kukimbia mita 100, 200, 400 na 800, na pia kuna kuvuta kamba, pia kuna kutembea kwenye magunia, Pia kuna kutembea na yai.
Haraka haraka kwake Reza Mdao. Reza Mdao anaweka pasi hapo. Unapoteza na
Pia kutakuwa na fainali ya kutafuta mshindi wa tatu na kumtafuta bingwa wa michezo hii. Bingwa wa michezo hii kwenye football atapata kitita cha shilingi 500,000 ambayo imetolewa na wadau na mahakama, na pia mshindi wa pili atapata shilingi 300,000, mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000 na yule wa nne atapewa kifuta jasho shilingi 50,000. Na hiyo michezo mingine yote ina zawadi. Kwa hiyo zawadi zipo nyingi tumeshaziandaa, na siku hiyo ya kilele pia tunawakaribisha wananchi wote. Geti litakuwa wazi kuanzia saa 12. Wananchi wanaruhusiwa kuja kushiriki kwenye hili bonanza, na kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na chakula, kila kitu kitakuwepo. Kwa hiyo wote tunawakaribisha katika bonanza hili lililoandaliwa na Mahakama Kuu Kanda ya Songea.
Mimi kwa majina naitwa Matthew Msigwa, mkazi wa Bomba Mbili na mfanyabiashara, na ninaamini pia ni mdau wa sheria kwa sababu mimi kama binadamu nina matatizo mbalimbali yanayohitaji sheria na mambo mengine. Kwa hiyo moja kwa moja ninajiona ni mdau wa sheria. Sasa ili haya mambo yawe vizuri na yaweze kuwa msaada kwetu sisi katika siku zote tunazoendelea kuishi hapa duniani, inapendeza sana wanapokuwa na kitu kama hiki, wawe wanatangulia na jambo la namna ya kuwashauri watu, yani kupata angalau watu tupate kama interview kwamba jamani, nyinyi wananchi, kuna jambo hili na hili na hili, mnatakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Isiwe tu kutokea kwenye mambo ya bonanza kama hivi tunavyokutana, tunakutana sawa, tunahamasishwa tukumbuke, lakini pia kuwe na maeneo maalum ambayo angalau kuwe na vibanda, tunakwenda pale tunapata msaada wa kisheria, tunashauriwa, tunaambiwa. Hiyo ingeweza kusaidia zaidi ili watu waendelee kuhamasika zaidi.
Fundisha vitu vingi, hasa ukizingatia kama kujua vitu vingi vinavyohusu sheria pamoja na kufahamiana na viongozi wengine katika upande wa sheria. Hii michezo iwe endelevu kwa kila mwaka, kwa sababu inaleta furaha, afya na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tunaomba iwe endelevu kwa kila mwaka, iwe inafanyika, sio mpaka kiwe kipindi tu cha sheria, ikiwezekana hata katikati ya mwaka iwe inafanyika michezo kama hii kwa ajili ya kujenga afya na mahusiano.